Naam, tumerejea katika awamu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM maalum ya watani wa jadi Mahmoud Zuberi kwa mara nyingine tena, na safari hii nitakuwa na wachezaji waliowika katika klabu hii miaka ya 2000. Imetumiwa message hapa na mzazi Ken Mwaisabula, anasema tumekiruka kizazi cha miaka ya 80 cha kina Juma Mkambi, cha kina Mogela.
Kwasa.
Ni kweli, lakini muda na wenyewe hautoshi, labda mara nyingine sitarudiana hizi, nafikiri tutakumbuka kizazi cha miaka ya 80. Nadhani ilikuwa ni hiyo, lakini tulimkosa Mogela, kwa hiyo tukaona hatuwezi kuwa na mtu wa upande mmoja, tulipanga tuwe na wao watu wa kizazi cha miaka 80. Safari hii ama awamu hii katika studio tunao Mussa Hassan Mgosi, mmoja kati ya washambuliaji hodari kabisa kwa kutokea katika soka ya Tanzania. Namzungumzia mmoja kati ya wachezaji walioteuliwa kwenye kikosi cha CHAN mwaka 2009 baada ya fainali za michuano ile mjini Abidjan na Ivory Coast. Halikadhalika atakuwa na winga mshambuliaji, kiungo mshambuliaji Said Maulid Kalikula SMG. Yeye alicheza timu zote. Ni kama Edibili hapa. Edibili naye alicheza timu zote. Tulikuwa naye Edibili, tulisahau kuzungumza Edibili, ulizungumza kwamba alicheza Simba na Yanga. Na Said Maulid naye ana historia ya kucheza Simba na Yanga. Amiri Mhando, unamkumbuka vizuri sana Musa Mgosi, mmekaa naye kwenu Temeke huko.
Na sana
Alikuwa anakuja kutembea kwa wajanja.
alikuwa anakuja kuja, alikuwa anakuja kuja, sio anakaa Sinza.
Alikuwa anakuja kujifundisha ujanja kidogo kule.
Huyu anakaa Sinza huko.
Naam. Nyinyi ni wawakilishi halisi wa kizazi cha miaka 2000 cha Simba na Yanga. Hakuna shaka kabisa. Ukizungumza Musa Mgosi, watu wanajua shughuli yako. Halikadhalika na Said Maulid SMG, watu wanajua shughuli yenu. Mna kipi cha kutuambia kuhusu mechi ya watani kwa uzoefu wenu, mlivyocheza, mlichojifunza hadi sasa? Tuanze na Musa.
Ni mechi ambayo pia ni nzuri na ni mechi ambayo pia inakuwa inampa mchezaji uhalisia kuwa mchezaji aliyekamilika, kwa maana kuachilia upinzani wa Simba na Yanga. Pia kuna kitu ambacho kipo nje ya uwanja kwamba ni timu ambazo zinapendwa na wapenzi wengi au washabiki wengi wa hizi timu zimewatawala vichwani mwao. Kwa kama mechi ambayo ningechukulia mimi, mechi ya Simba na Yanga ni mechi moja ambayo ni nzuri kwa mchezaji ambaye amejiandaa vizuri na ambaye anajua nini cha kufanya katika mechi zile, kwa sababu kuna vitu viwili tu, kwa maana kuwa imara, kwa maana kuendelea kuzungumzwa jina lako au kuharibiwa katika future yako ya mpira. Kwa mimi nachukulia mechi ya Simba na Yanga ni mechi moja ambayo ni nzuri na pia ni hatari.
Sawa sawa. Kwa upande wako Said Maulid SMG?
Nafikiri ni mechi ambayo kwa kweli kama mchezaji ndo unatamani uweze kucheza. Yaani mimi nafikiri hata mchezaji ambaye yupo timu hizi zingine ndogo ndogo, basi ile hali anayoiona ya mashabiki wanavyokuwa wanahamasika na mechi ya Simba na Yanga, basi ni kitu ambacho mchezaji anatamani ili aweze kuonyesha uhalisia wake, yaani ubora wake ndio unaonekana pale, hasa katika historia ya mpira hapa nchini.
Asante sana SMG. Mimi nitakuja wako Mgosi. Historia mwaka jana VAR imeanza mwaka jana nadhani. Imeanza mwaka huu rasmi. Imeanza kwenye World Cup rasmi VAR. Sivyo?
Na.
Utaratibu wa kutumia picha za video katika kufanya maamuzi kwenye matukio ya uwanjani. Kwa kifupi hivyo imeanza rasmi mwaka huu katika kombe la dunia. Lakini hapa nyumbani Tanzania ilianza mapema zaidi. Na mtu wa kwanza kuforce mfumo huo kutumika alikuwa ni Mussa Hassan Mgosi.
Naam. Naam.
Musa, ilikuwa ni katika sare ya 1-1, au sivyo?
Naam, naam.
Machi 5 mwaka 2011 bila shaka.
Naam, naam, naam. Naam.
Yanga anapata goli la penati mapema tu Stefano Mwasika dakika 59.
Ndio.
Wewe unasalisha dakika 73 kwa goli la utata. Hebu tukumbushe ilikuwaje Odenberg anabatilisha maamuzi yake kinyume cha utaratibu wa kawaida katika ile mechi.
So kweli mechi ilikuwa na upinzani wake kama ilivyokuwa katika mechi zote za Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku katika mechi hizo pia kunakuwa kuna kitu ambacho kiko nje ya uwanja, kwa maana kuahidiwa masuala ya hela, bwana mkishinda kiasi fulani, mkidraw kiasi fulani. Kwa nakumbuka mechi ile tulikuwepo katika, kama sikosei, ni kipindi kile cha tunashinda tunachukua ubingwa bila kufungwa nafikiri. Kwa maana ilikopo hatujafungwa mechi yoyote. Kwa maana mechi ile ambayo ni za Yanga ndio ilikuwa mechi ambayo tungefungwa, tulipoteza katika historia ile kwamba tumecheza mechi zote kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo tokea situation ya goli la kusawazisha, sababu ilipigwa nafikiri kwa ni cross. Nilipopiga kichwa Gonga mwamba juu.
Cross ya Amiri Maftah.
Cross sikumbuka kama mchezaji gani kipindi kile. Kile ilitokea upande wa kulia. Kwa hiyo nilipopiga kichwa gonga mwamba juu ukashuka chini. Uliposhuka chini Cannavaro aliupiga mpira nje. Uko umetoka. Lakini referee wakati huo linesman ashaanza kumove kwa maana kiruhusu kwamba ni goli. Unaona? Lakini referee hakuwa kumwangalia linesman. Na kilichokuwa kizuri zaidi sababu ule mpira alivookoa Cannavaro ulienda kutoka nje. Kwa hiyo kutoka nje kipindi hicho ndio uwanja wa Taifa wafikiri unafunguliwa swala la TV ilikuwa liko on. Kwa watu wengi sana wakati huo nimepiga kile kichwa watu Cannavaro kaupiga mpira nje. Kwa hiyo macho yangu mwenyewe nilikuwa najilaumu nikiangalia kule juu na watu wengi kule nje wanapiga kelele za TV. Kwa ule mpira ulipotoka nje sisi tulimkimbilia refa. Kabla mpira hujaruhusiwa kurushwa kule. Bwana refa ile goli lazima nako mwenyewe kwanza shafaje anarudi katikati. Kama uamini angalia TV. Kweli na mtu alikuwa kwenye TV sio alikuwa sijui ni nani.
Naye akageuka.
Basi akaenda slow akanaonyesha taratibu taratibu gonga juu mkoja gonga ndani anakuja anaupiga nje. Kwa mwisho wa siku akasema bwana kweli ili ni goli twendeni katikati.
Tukio tamu sana. Sasa mimi nataka nijue ujasiri, wepesi, mawazo na fikra za aina gani zilikuijia wewe mpaka ukatoka ukaenda kulipigania lile goli? Maanake tunaaminishwa maamuzi ya refa ni ya mwisho na alishafanyika.
Mimi kusema kweli katika mechi za Simba na Yanga ni mchezaji ambaye nimepata matatizo sana. Lakini pia nashukuru Mungu kwamba alikuwa anishikilia kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakiamini mimi kwamba anachoamini mtu inakuwa ni tofauti. Mimi nilipata matatizo kutokana nilipokuwa nakaa nyumbani kwangu. Kipindi hicho mwenyekiti wa Yanga alikuwa ni Madega. Madega na Bekarenja ni mtu na mdogo wake. Kwa Bekarenja anakaa pale, mimi nyumba ninayokaa ni karibu. Na kama unajua Magomeni watu wa Simba na Yanga ni wengi sana. Kwa hiyo inafika situation hiyo, kwa mechi ile ishakuja rumors kwamba mimi hela zangu mimi zimepitia kwa Bekarenja kwenda kwa mke wangu nyumbani. Kwa kwenye kikao vilizungumza kama mtu kama hiyo, nikamwambia na huu ni mpira, lakini kinachozungumzwa huwezi kukataa. Lakini mwisho wa siku twende uwanjani. Kwa ilikuwa ni amani.
Kwa hiyo ilikuwa inakutia hamasa kwenda kupigana, kufanya vizuri, kuua zile tetesi na tuhuma.
Zile stress. Na kitu ambacho nilikuwa nakiomba sana katika kila mechi ya Simba na Yanga kwamba nifunge niondokane na zile tuhuma. Na Mwenyezi Mungu alikuwa ananishikia anafanya kile kitu. Kwa maana kitendo cha kupiga ile goli, kwa sababu ndo nafasi hiyo tulioipata ya kusawazisha ile goli. Kwamba lingekataliwa na pia cross ilipopigwa ilikuwa niko nimeruka mwenyewe free header. Kwa hiyo ilikuwa ndo yale unaona tayari. Kwa hiyo maana ilinipa nguvu na kuja kumforce referee, hebu angalia hii nafasi kwamba tatizo litakuwa nitakuja kuhamia kwangu baada ya kuonekana watu tumefungwa nimekosa nafasi ile. Kwa hiyo Roma ambazo zinazungumza kule zingeendelea kuaminika kwamba ni kweli kile kitu kinafanyika. Lakini mwisho wa siku
Sawa. Nitakuwa na swali moja kwako Mussa Hassan Mgosi, ama nikuachie Amiri uulize.
Katika hiyo hiyo mimi nilikuwa nataka kuelezea pale ambapo ushalieleza vizuri kwamba pengine sasa yani Bwana Mussa kwa sababu alikuwa anakaa jirani na Beka Lenja ambaye ni ndugu wa Madega mwenyekiti wa Yanga. Sawa. Lakini pia kuna nani nyingine kwamba Mussa kabla ya mechi, sawa, moja ya vitu kwamba ulikuwa unatumika wewe ni rafiki wa Juma, kwamba wakati mwingine inawezekana tuhuma zinakuja kwako kwa sababu ya Juma. Yani yeye pia sio kwamba anachukua mzigo wake yeye tu, lakini pia inawezekana unatumika mzigo wa Kaseja unapitia kwake. Sijui hilo nalo lilikuwaje
Aweza akazungumza, lakini mwisho wa siku unajua vitu kila katika mpira unajua sisi kwamba waliokuwa wachezaji au wana sports au mchezaji anaelewa kitu halisi iko vipi, lakini nje ya mpira watu wanazungumza vitu vingi sana.
Amiri bwana, Amiri.
Kwa maana kila ukifuatilia kila mtu anachokiongea kule ndani kule nje ya mpira, na wewe kama mchezaji ukaendelea kusikiliza inakuwa inakutoa mchezo. Lakini mwisho wa siku kila mtu anaongea anachokiongea, lakini wewe kama mchezaji upo vipi, tabia yako iko vipi, wajiamini vipi, kazi yako unaamini vipi? Na mimi nakwenda katika mstari ulionyooka tu. Kwa maana yote ilikuwa ni propaganda za watu. Pia katika propaganda hizo kuna watu pia wanapata hela kuendesha maisha yao katika propaganda hizo.
za watu
Maisha yao yanaendelea.
sana.
Asante sana. Said Maulidi, nini kilikuwa nyuma ya sakata lako la uraia? Ukiwa Simba ulikuwa raia mzuri, hakuwa na shaka, ulicheza mpira vizuri kutoka ulipokuwa Kigoma, lakini ulipojiunga na Yanga tu ukaambia bwana wewe sio raia. Na baada ya hapo, na swali ulikuja wiki moja kabla mechi dhidi ya Simba, na ile mechi ikaahirishwa hadi ulipopewa kibali cha kucheza cha muda. Hebu tukumbushe hili sakata kwa muhtasari.
Na sio Mahmudu, labda sio kuahirishwa, tumeahirishwa muda mfupi kabla ya kuchezwa, masaa mawili kabla ya mechi, wakati na Simba washafika uwanjani siku hiyo.
Sasa ni jambo ambalo kidogo lilikuwa zito, na naamini kwamba kama kwa wakati huu nafikiri ile swala singeweza kutokea, lakini watu walikuwa wanatumia mamlaka yao.
Hebu tukumbushe ilikuwaje? Hebu tukumbushe ilikuwaje? Ulitoka Simba ukaja Yanga.
Sasa kama mtu kaamua kutangaza, sasa mimi nitajuaje? Yaani ina maana yeye ndo alitumia mamlaka yake kuweza kuzungumza kama katika hali ya kuhujumu. Nafikiri ni mtu ambaye walikuwa yeye ni mpenzi wa Simba na akawa kwamba anaona mtu ambaye anaweza kawa kikwazo kwa upande wa Yanga, labda alikuwa mimi, akaamua tu. Sasa ni vitu ambavyo mtu alitumia madaraka yake vibaya, lakini pia nashukuru kwamba kipindi hicho aliyokuwa waziri wa michezo naye akaona kwamba ile swala limekaa kama kisiasa zaidi na ni hujuma za timu hizi mbili, unaona, akaamua kufuta ule mchezo mpaka ulivyopangwa tena na nikaweza kucheza.
Na ukacheza. Na mwisho wa siku ulipocheza mechi matokeo yalikuwaje?
Ai, alikuwa 1-1 nafikiri.
1-1. Sasa ulipata kujua nini kilikuwa nyuma ya hili? Labda uliondoka vibaya kule, watu wakachukia, wakaamua wakukomoe na wewe labda.
Kwa kuondoka nafikiri nilikuwa bado nahitajika pale Simba nilipoondoka, kwa sababu hata Juma Nkamia ndo alikuwa rafiki yangu sana, alisikitika, lakini nafikiri kwamba mpira upo hivyo, mtu unajaribu kuangalia wapi sehemu ambapo unaweza kupata maisha mazuri zaidi, na swala la maslahi lipo, kwa sababu mwisho wa siku kazi hii ya mpira ipo siku ambayo utakuwa utaacha tu, sio kama elimu. Elimu kidogo unaweza kaenda mpaka uzeeni bado una kula zako mshahara, lakini mpira yani ni kipindi ambacho kama bado uko fiti ndio unaweza kutumia. Kwa hiyo pale nguvu bado zipo, ikiwa kwamba timu inakuhitaji yenye maslahi ambayo unaona kidogo yapo zaidi ya yale ambayo unayopata kwa timu yako, naenda. Na hicho ndio kilichotokea.
Asante sana Said Maulid.
Naam.
Musa, umekuwa mchezaji uliyepata mafanikio makubwa katika mechi za watani wa jadi. Umefunga magoli mengi. Bila shaka ni Amiri ndio anayeongoza huyu kwa sasa hivi.
Yeye na Tegete.
Yeye na Tegete wote magoli manne manne, mangapi? Matano matano.
Tano, matano.
Wanafuatiwa na Mzee Kibadeni magoli 4, na huyu Mzee Kitwana naye amefunga magoli kama matatu hivi.
Sasa Mzee Kitwana alisema mwanzo kwamba labda tungesema Musa na Tegete baada ya kuanza kuwekwa rekodi. Yaani hivyo itakaa vizuri zaidi kwa sababu inawezekana nyuma huko watu wamefunga mechi nyingi.
Na tunazungumzia kwenye ligi.
Kwenye ligi ndio naamini. Kwa hiyo inawezekana kama alivyosema nani kwamba wakati wao wanacheza.
Kwa sababu ukizungumzia magoli ya hata ya nje ya ligi, Mussa Mgosi ana magoli zaidi ya Zanzibar kule alifunga kwenye mechi ya kombe.
Sawa, nasema tuna tatizo la rekodi wakati mwingine. Tuna tatizo hilo.
Tatizo halipo.
Lakini kwa sasa hivi
Amiri, inapokuja swala la rekodi za Simba unakuwa mchungu sana.
hapana.
Mussa Hassan Mgosi katika rekodi za jumla pamoja na mashindano yote ndo anaongoza kwa magoli 6, kwa sababu alifunga pia na kwenye kombe la Mapinduzi yeye na Shija Mkina.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa ligi peke yake ndo anafungana na Tegete.
Tumpe heshima yake. Tumpe heshima yake.
Hilo ndo jambo umesahau.
Anastahili.
Sasa Musa, mafanikio
Anastahili. Na Saidi amesema anastahili.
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 Musa, kwa mafanikio haya ya kuwa mfungaji unaiongoza kufunga magoli mengi kwenye mechi hizo, ndo rekodi. Rekodi ya mzee hat-trick. Wewe ndo mfungaji bora wa jumla wa dabi ya mechi ya watani wa jadi wa Tanzania. Hebu nikumbushe mechi yako na uizungumzie na utupe historia. Ulikuwa unakuja na mzee Dalali, mnazunguka uwanja kibendera kile, ukiingia umetupa. Ulikuwa ulali makaburini wewe?
Kwa kweli sijawahi kushiriki katika swala kama haya. Kikubwa ni psychology, mpira ni psychology, kwa maana inapofika kwanza kipindi cha mpira kwa Simba na Yanga kuna upepo kwa kipindi unakuwa kwa mtu fulani kwamba lazima wafunge. Kama ukiutumia vizuri ule upepo na ukajiandaa vizuri kwa mechi ile lazima wafunge. Kwa mimi ninachotumia kwamba ni psychology tu, kwa maana ya kuitengeneza mimi na pia kuwaharibia wapinzani wetu ile kile ninachokihitaji mimi kifanyike. Kwa maana mechi ya Simba na Yanga wanasema mimi nitawafunga tu kesho. Na kweli ilitokea nitawafunga vipi? Kwa maana nasema vile lakini sina uhakika usijui kesho. Lakini pia nataka nihakikishe kile ambacho nichokizungumza kinafanyika. Kwa maana mwisho wa siku naposema mimi kesho nitawafunga tu hao. Kwa mimi naamini hata kule kambini kwao mwalimu wao au hata wenyewe watakuwa wanazungumza, bwana mnamsikia huyo anawafunga kila siku na anasema anawafunga kwa nini kwa nini? Kwa maana sasa wanapokuwa makini ndio wanapokuwa kufanya mistake. Kwa ndio kitu ambacho kinakitumia hicho.
Okay, sawa sawa. Naam, Amiri.
Bin Zuberi, nilikuwa na kitu nataka ni nani hapa. Tulikuwa na Mwameja na sasa tuko na Saidi. Saidi amecheza na Mwameja. Labda nikukumbushe Bin Zuberi, kuna miaka ya mwanzoni ile 2000 kuna mechi ambayo ilichezwa Mwanza na Saidi aligongana na Mwameja. Akatoka Mwameja. Mashabiki wa Simba wakajenga chuki sana kwake, kwa maana kwamba akawa anaona kama ametumika vile. Sijui labda kama anaweza kalizungumziaje ile tukio.
Labda nafikiri ilikuwa ni
Kwanza ulitumia nini? Maana Mwameja mwili ule mkubwa ule uligonga mtu mzima afu alikimbizwa hospitali Mwameja.
alikimbizwa hospitali. Kwa kweli ni jambo ambalo lilisikitika kwa kweli, lakini situation ya mpira ilitokea bahati mbaya kwamba kaka Mwameja alivyokuwa golini na mimi nilikuwa nipo spidi, kwa hiyo tulikutana pale, akawa hakuweza kuendelea kweli na mchezo.
Ya, wewe mzee, wewe wapi kwenu wewe? Unajua Musa, pata picha. Unajua Meja jinsi alivyo.
Aligongana na huyu bwana alafu akamaliza, au ndo zile za kujivunja.
Hapana, amesema hiyo hamna kitu kama hiyo.
Yeye mwenyewe kasema hapana.
Inawezekana, lakini kwa kweli ilisikitisha, akakimbizwa hospitali, lakini baadaye mwisho wa siku mechi ikawa imeendelea
Ilisha 1-1.
1-1.
1-1.
Sawa sawa. Zaidi ya hilo pia kuna lingine kwa Musa.
Nilikuwa bado na kwa Saidi.
Bwana, kuna kipindi walikuwa wanatokea nyumba moja. Huyu mmoja anakwenda kwenye kambi ya Yanga, mmoja anakwenda kwenye kambi ya Simba. Hebu tupe hiyo experience ilikuwaje?
Kikubwa kwamba kila miaka inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Huko nyuma tumesikia wazee wetu kwamba walikopata kuongea, walikopa ongei, hata kupiga stori katika maskani kupo ni ngumu.
Yanabadilika.
Kwa jinsi miaka inavyozidi kwenda watu wanabadilika.
Kuna vitu vinabadilika.
Lakini katika generation yetu, kwa maana ilikuwepo kuna uhasama ambao unaweza kutengenezwa, unaweza ukawepo kwa maana nje ya mpira, kwa maana washabiki. Lakini tunasahau hao viongozi ambao wanatuongoza sisi, kuna wengine wanafanya biashara moja, huyu wa Yanga, huyu wa Simba. Kwa nini wale wanakuwa vile, afu kwa nini sisi tutenganishwe katika hali hiyo? Kwa maana tunaweka upinzani wetu dakika 90, lakini mambo ya nje naweza kaenda kwa Said Maulid na kafanyaje. Kwa hiyo situation kama pia kipindi fulani Juma alisaini Yanga na mimi niko Simba, tunakaa nyumba moja, mimi nakaa mbele, Juma anakaa nyuma. Anakwenda mazoezi Yanga, mimi nakwenda mazoezi Simba. Tunajiandaa kwa game. Nafikiri hata kipindi mimi nilikuwa kwenda hata kambini kwao Yanga nakwenda.
Marafiki wewe ukiondoka pale Yasmin anabakia na mashoga kabisa.
Kabisa. Kabisa. Kwa maana kila miaka inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Kwa maana lakini
Sasa mimi nataka kujua experience moja kwamba tunajua hii mechi ya Simba na Yanga mwisho wa siku ni mechi nzito. Mwenyewe umesema tuhuma zilikuwa zinakukaa tu, yani kwamba ulikuwa unakaa jirani na Beka Ranger shida. Hasa ukawa unakaa nyumba moja na mtu ambaye ni Yanga. Ilikuwaje kwamba inafika wakati call huyu anakwenda mnaga na vipi pale?
Amna, kusema kweli urafiki na Juma ilikuwa sio urafiki, ilikuwa mpaka nisema ni ndugu, maana katika mashindano mishumta kishurisha za misingi tulikuwa pamoja.
Ni ndugu. Wakati Juma akiwa Yanga alishawahi kucheza mechi dhidi ya Simba?
Naam. Ilitokea mara moja, lakini ndo siku ambayo Yanga aligoma kuja uwanjani, ilikuwa ni kombe la Kagame Afrika Mashariki nafikiri.
Afrika Mashariki.
Nilikuwa naitaka sana hiyo mechi na nilikuwa nataka tuweke yani tuweke ule upinzani kwa tunatoka sehemu moja afu tunakutana afu tulikuwa sehemu moja.
Ulikuwa unataka ili iweje? Sawa sawa.
Labda mimi bin Zubeir nilikuwa nataka kwa Saidi kwa mfano, labda wakati alicheza Simba amehamia Yanga. Wakati wa mechi sasa Simba na Yanga ile ya kwanza, yani labda ile. Yani pale Yanga walikuwa wanakuonaje?
Kwanza Saidi angetupa experience ya mechi yake ya kwanza ya watani wa jadi ni ipi?
Ya, ni mechi ambayo tulikutana, ilikuwa Simba na Yanga, tulikutana uwanja wa Sheikh Amri Abeid na Simba tuliweza kushinda goli 2-0. Ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa mara ya kwanza kucheza mechi kubwa ambayo ina nafikiri 2-0, nafikiri ilikuwa Sheikh Amri Abeid.
Mlishinda goli ngapi?
Sio akina Vincent Tendwa hiyo ya Yanga 2000.
Ilikuwa 2000.
Mlifungwa
Mlifungwa.
Mimi
Simba walifungwa hiyo akina Vincent Tendwa.
walifungwa goli 2-0 Simba, mimi nikiwa Simba mimi
2-1.
Ukiwa Simba
nikiwa
2-1.
2-1 akina Vincent Tendwa.
2-1.
Goli la Simba nakumbuka alifunga Piti Ghana sijui ndo afu akafukuzwa.
Sawa sawa. 2-1 Sheikh Amri Abeid. Na mechi nyingine ambayo baadaye ya ligi ilibadilishwa kutaka kuingia kwenye kalenda ya FIFA. Kuna mechi ambayo tulichezea Morogoro, Simba na Yanga, na ni mechi ambayo niliweza kufunga goli pekee nilivyoingia tu kipindi cha pili.
Dakika ya 5.
Basi ni mechi ambazo zipo kwenye kumbukumbu yangu.
2007.
2007 ilikuwa Julai 8 kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vinafurahisha, yani kwamba utoke kwenye historia ya mpira wa Tanzania.
Nafurahisha.
Labda kitu kingine cha kuongeza ni kwamba mambo yanabadilika sasa hivi kama ilivyokuwa zamani. Zamani watu walikuwa wanapoteza muda mwingi sana usiku, kesho kuna mechi, wachezaji hawapumziki, kuna mambo mengi yanakuja. Lakini sidhani kama sasa hivi mambo hayo yapo. Na akija
Tena hapo ndo nilikuwa napataka hapo tuna dakika 3. Nataka nikupe dakika moja uzungumzie tukio kubwa la kishirikina mliwahi kulifanya mkiwa Yanga. Tuwe tu wazi.
Labda kwa kuongezea hilo pia na Musa labda ajiandae naye pia.
Ajiandae naye Musa yetu.
Labda Musa naye ajiandae kwa maana alikuwa kuna baadhi ya mechi anaongozana na Mzee Dalali.
Atatuambia.
Anakuja na Mzee Dalali alafu ana
Tuambie tukio kubwa la kishirikina mliwahi kulifanya, sema hii sasa hii too much hii.
Nakumbuka kuna mechi ambayo tulikuwa tunajiandaa sisi na Yanga, nikiwa Yanga sasa tunacheza na Simba. Tulikuwa tumeweka kambi kwenye hoteli moja ya Mbezi Beach. Kwa kweli kuna mtu alikuja usiku kwamba Tumeshapumzika, tukaamshwa kwamba bwana kuna mtu kaja, amkeni. Tukaamka basi mtaalamu kaja, basi amefanywa mambo hapo kuanzia saa 6 usiku mpaka karibu saa 9.
Mtaalamu kaja.
Mchinjwa chinja vitu nini.
Hayo mambo ndio tunataka. Hayo mambo ndio tunataka, si mambo gani?
Sasa ikawa kidogo nikafikiria kwamba sasa hawa walimu wanafanya kazi gani, lakini katika timu hizi vitu hivi huwezi kuvikwepa, lazima ukubali. Yani vimekuwa tokea zamani. Na mimi kawaida yangu nilivyokuwa Yanga, kwanza nilikuwa sikubali kubali mambo ya kufunga funga vitu, lakini ikifikia mechi ya Simba lazima ukubali, kwa sababu
Kwa umefungwa fungwa sana vitu.
kinyume chake yani utaonekana wewe ndio mbaya, kinyume chake.
Musa, unakuwa mzungumzaji wa mwisho leo Musa, kwenye uzoefu wa mambo ya kishirikina Simba na Yanga. Tupe.
Mimi nafikiri kubwa mimi ninavyozungumza kwamba siyaweki sana maanani, naamini kwamba ni vitengo vya watu kupata riziki kwa maana kuendesha maisha yao, lakini mwisho wa siku vitu vipo, na kama ukichukulia kwamba siku ya mechi ya Simba na Yanga kwa kweli utulivu kambini kunakuwa hakuna. Kwa maana ni mzaji mwenyewe uweze kujiseti kwamba ni muda gani wa kupumzika, ni muda gani wa kufikiria game, kwa sababu chochote ambacho kinachokuja ukikataa kukifanya basi inakuwa ni tabu, kwa maana ukitokea matokeo tofauti.
Kwa hiyo ulishafungwa fungwa vitu sana.
Kawaida swala la kufunga na kwa yapo, kikubwa inakuwa ni dua, mmetoa maji, mmemwaga, si mmefanyaje, si nini, mmeoga, si mmefanyaje.
Maji yenyewe mnajua maji gani? Nasikia mwili unafukuliwa unakoshwa alafu ndo
Kama bwana Amiri amesema kwamba kila mechi niko natangulia na wenzetu.
hivi yale maji mnayoga mnajua maji gani yale?
Labda alikuwa analielezea kila mechi alikuwa anakuja yeye na nani wanaonyesha nne hivi na mwenyekiti, alafu baadaye na labda hilo ndio alikuwa anaelezea.
Ilitokea mechi moja tu ya Simba na Yanga, kipindi kile mimi nilisimamishwa Simba. Wakaendeleza mechi na timu gani ya Mwanza hii, Toto nafikiri, wakafungwa. Kipindi mimi sikuwepo kwenye hiyo nani, kwenye hiyo game. Kwa hiyo game inakuja ni game na Simba na Yanga, kipindi kile nimesimamishwa. Kwa wakati wamerudi kule usiku ule baada ya mechi nikatangazwa mimi nimefaje, nimerudishwa kambini. Kwa mimi niligoma kurudi kambini kwa maana nisema mpaka nijue sababu nimefaje ilifanya nitoke.
Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo kama ileta utata kama kipindi kile mimi kupo nawafunga Yanga. Kwa maana washabiki wa Yanga pia wanasema bwana Mgosi hayupo, sasa watu tunafaje? Tunawafunga. Kwa hiyo ilienda vile kaa kimya kimya, pia mimi nienda kambini kule kimya kimya, kijulikana mimi nifaje, nimejitoa kwenye ile mechi.
Haupo.
Kwa maana ili kuonekana kwamba nipo, ndio mzee alisema bwana, kutokana tayari hawajui, na sisi tunataka pia kwa wanachama wetu wafahamu kama upo. Tukifika tu uwanjani tubebe mpira twende mpaka golini pale, ukautupe ule mpira kwenye kona, uwasalimie washabiki wako, urudi ndani. Kwa nasema ni katika swala la psychology tu kuweka na sasa.
Au kucheza lakini ile mechi.
Nilicheza mechi ile.
Okay, sawa. Sasa tumalizie na hili moja. Naona producer Jiffy ananipongia mkono ananiambia offside. Hili moja. Kuelekea mechi ya leo sekunde 30. Unaijua Yanga vizuri, unaiona ni timu yako na wewe pia. Tuambie unaipa nafasi gani Yanga kwenye mechi ya leo?
Mechi ya leo ngumu, mechi ya leo ngumu. Ukiangalia kwamba Yanga katika mechi hizi nne kuna kitu ambacho wanakionyesha, yani kuna mabadiliko ambayo yanakuja madogo madogo yanabadilika, lakini Simba wamekuwa wana kikosi ambacho kimekuwa kizuri kwa muda mrefu. Nafikiri ni mechi ambayo itakuwa nzuri, lakini naamini kwamba Yanga watashinda.
Musa.
Kwa kawaida tukiangalia kikosi na kikosi, kwa maana Yanga na first 11, lakini Simba wanakuwa na first 11 na booster za kubusi yale mambo. Kwa maana ukiangalia katika mechi za Yanga ambao Yanga kwanza sasa hivi wanacheza mpira, lakini mwisho wa siku ukiangalia mechi zote za Yanga na timu ambazo wanacheza nao ni mastreka tu wanakosa umakini wa kuweza kurudisha zile nafasi, kutumia zile nafasi. Kwa maana Yanga wanacheza, wana kipindi wanakuja wanakata. Kwa maana hiyo ndio inanipa sababu mimi, kwa maana ubora wa Simba waliokuwepo na yale matatizo ya Yanga kukata dakika fulani, naipa 95% mechi ya leo, kwa maana Simba kama zoja Simba watajitolea na kufanya kazi yao, wataibuka na mshindi mzuri kabisa.
Amiri, una la kumalizia kwa mabwana kabla sija
Ilikuwa ni swali sasa naona kwa sababu ya muda nilikuwa nataka pengine labda Musa na Saidi, yani katika hizi mechi za Simba na Yanga, mtu una tukio gani ambalo unaliona wewe yani linakuhuzunisha kwenye matokeo ya mechi hii?
uliza tu dakika moja, atatusamee Gift.
Yani wewe kucheza Simba na Yanga,
History katika historia yenu kiza Simba na Yanga.
Mimi bwana, kitu ambacho woga kidogo sifurahi nacho pale anapokuja mtu kwamba unalazimishwa kwamba kama zamani, sijui sasa hivi kutokana na miundombinu imeshakuwa yani imeboreshwa, lakini kwamba tupite labda mlango yani wa nyuma, labda kuruka ukuta, vitu kama vile, kwa kweli mimi nilikuwa sipendi katika
kuruka ukuta.
Kuruka ukuta wewe upendi.
yani nilikuwa sipendi vitu kama hivyo vya nini sasa wakati tutachezea pale kwenye picha.
Musa wewe ukuta unaruka wewe.
Sijakutana nayo.
Now, nusu saa ya tatu na ya mwisho ya Sports AM maalum watani wa jadi imekamilika namna hii.
Sasa mara mimi pale kutana.
Tulikuwa na Mussa Hassan Mgosi na Said Maulid SMG Kalikula, bila kusahau Amiri Mhando saiba wangu hapa, tukilisongesha namna hii. Kufikia hapa tuna la ziada, nasema kwamba tukutane uwanja wa Taifa almaarufu kwa Mchina saa 11, kipenga kinapulizwa na Jeonisia Rukia. Bye.
Naam, tumerejea katika awamu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM maalum ya watani wa jadi Mahmoud Zuberi kwa mara nyingine tena, na safari hii nitakuwa na wachezaji waliowika katika klabu hii miaka ya 2000. Imetumiwa message hapa na mzazi Ken Mwaisabula, anasema tumekiruka kizazi cha miaka ya 80 cha kina Juma Mkambi, cha kina Mogela.
Kwasa.
Ni kweli, lakini muda na wenyewe hautoshi, labda mara nyingine sitarudiana hizi, nafikiri tutakumbuka kizazi cha miaka ya 80. Nadhani ilikuwa ni hiyo, lakini tulimkosa Mogela, kwa hiyo tukaona hatuwezi kuwa na mtu wa pande mmoja, tulipanga tuwe na wao watu wa kizazi cha miaka 80. Safari hii ama awamu hii katika studio tunao Mussa Hassan Mgosi, mmoja kati ya washambuliaji hodari kabisa kwa kutokea katika soka ya Tanzania. Namzungumzia mmoja kati ya wachezaji walioteuliwa kwenye kikosi cha CHAN mwaka 2009 baada ya fainali za michuano ile mjini Abidjan na Ivory Coast. Halikadhalika atakuwa na winga mshambuliaji, kiungo mshambuliaji Said Maulid Kalikula SMG. Yeye alicheza timu zote. Ni kama Edibili hapa. Edibili naye alicheza timu zote. Tulikuwa naye Edibili, tulisahau kuzungumza Edibili, ulizungumza kwamba alicheza Simba na Yanga. Na Said Maulid naye ana historia ya kucheza Simba na Yanga. Amiri Mhando, unamkumbuka vizuri sana Musa Mgosi, mmekaa naye kwenu Temeke huko.
Na sana.
Alikuwa anakuja kutembea kwa wajanja.
Alikuwa anakuja kuja, sio anakaa Sinza.
Alikuwa anakuja kujifundisha ujanja kidogo kule.
Huyu anakaa Sinza huko.
Naam. Nyinyi ni wawakilishi halisi wa kizazi cha miaka 2000 cha Simba na Yanga. Hakuna shaka kabisa. Ukizungumza Musa Mgosi, watu wanajua shughuli yako. Halikadhalika na Said Maulid SMG, watu wanajua shughuli yenu. Mna kipi cha kutuambia kuhusu mechi ya watani kwa uzoefu wenu, mlivyocheza, mlichojifunza hadi sasa? Tuanze na Musa.
Ni mechi ambayo pia ni nzuri na ni mechi ambayo pia inakuwa inampa mchezaji uhalisia kuwa mchezaji aliyekamilika, kwa maana kuachilia upinzani wa Simba na Yanga. Pia kuna kitu ambacho kipo nje ya uwanja kwamba ni timu ambazo zinapendwa na wapenzi wengi au washabiki wengi wa hizi timu zimewatawala vichwani mwao. Kwa maana mechi ambayo ningechukulia mimi mechi ya Simba na Yanga ni mechi moja ambayo ni nzuri kwa mchezaji ambaye amejiandaa vizuri na ambaye anajua nini cha kufanya katika mechi zile, kwa sababu kuna vitu viwili tu, kwa maana kuwa imara, kwa maana kuendelea kuzungumzwa jina lako au kuharibiwa katika future yako ya mpira. Kwa mimi nachukulia mechi ya Simba na Yanga ni mechi moja ambayo ni nzuri na pia ni hatari.
Sawa sawa. Kwa upande wako Said Maulid SMG?
Nafikiri ni mechi ambayo kwa kweli kama mchezaji ndo unatamani uweze kucheza. Yaani mimi nafikiri hata mchezaji ambaye yupo timu hizi zingine ndogo ndogo, basi ile hali anayoiona ya mashabiki wanavyokuwa wanahamasika na mechi ya Simba na Yanga, basi ni kitu ambacho mchezaji anatamani ili aweze kuonyesha uhalisia wake, yaani ubora wake ndio unaonekana pale, hasa katika historia ya mpira hapa nchini.
Asante sana SMG. Mimi nitakuja wako Mgosi. Historia mwaka jana VAR imeanza mwaka jana nadhani. Imeanza mwaka huu rasmi. Imeanza kwenye World Cup rasmi VAR. Sivyo?
Na.
Utaratibu wa kutumia picha za video katika kufanya maamuzi kwenye matukio ya uwanjani. Kwa kifupi hivyo, imeanza rasmi mwaka huu katika kombe la dunia. Lakini hapa nyumbani Tanzania ilianza mapema zaidi. Na mtu wa kwanza kuforce mfumo huo kutumika alikuwa ni Mussa Hassan Mgosi.
Naam. Naam.
Musa, ilikuwa ni katika sare ya 1-1, au sivyo?
Naam, naam.
Machi 5 mwaka 2011 bila shaka.
Naam, naam, naam. Naam.
Yanga anapata goli la penati mapema tu Stefano Mwasika dakika 59.
Ndio.
Wewe unasalisha dakika 73 kwa goli la utata. Hebu tukumbushe ilikuwaje Oden Baga anabatilisha maamuzi yake kinyume cha utaratibu wa kawaida katika ile mechi.
So kweli mechi ilikuwa na upinzani wake kama ilivyokuwa katika mechi zote za Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku katika mechi hizo pia kunakuwa kuna kitu ambacho kiko nje ya uwanja, kwa maana kuahidiwa masuala ya hela, bwana mkishinda kiasi fulani, mkidraw kiasi fulani. Kwa nakumbuka mechi ile tulikuwepo katika, kama sikosei, ni kipindi kile cha tunashinda tunachukua ubingwa bila kufungwa nafikiri. Kwa maana ilikopo hatujafungwa mechi yoyote. Kwa maana mechi ile ambayo ni za Yanga ndio ilikuwa mechi ambayo tungefungwa, tulipoteza katika historia ile kwamba tumecheza mechi zote kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo tokea situation ya goli la kusawazisha, sababu ilipigwa nafikiri kwa ni cross. Nilipopiga kichwa Konga mwamba juu.
Kocha Amiri Mafuta.
Cross sikumbuka kwa mchezaji gani kipindi kile. Kile kutoka upande wa kulia. Kwa hiyo nilipopiga kichwa gonga mwamba juu ukashuka chini. Uliposhuka chini Cannavaro aliupiga mpira nje. Uko umetoka. Lakini referee wakati huo linesman ashaanza kumove kwa maana kiruhusu kwamba ni goli. Unaona? Lakini referee hakuwa kumwangalia linesman. Na kilichokuwa kizuri zaidi sababu ule mpira alivookoa Cannavaro ulienda kutoka nje. Kwa hiyo kutoka nje kipindi hicho ndio uwanja wa Taifa wafikiri unafunguliwa swala la TV ilikuwa liko on. Kwa watu wengi sana wakati huo nimepiga kile kichwa watu Cannavaro kaupiga mpira nje. Kwa hiyo macho yangu mwenyewe nilikuwa najilaumu nikiangalia kule juu na watu wengi kule nje wanapiga kelele za TV. Kwa ule mpira ulivyotoka nje sisi tulimkimbilia refa. Kabla mpira hujaruhusiwa kurushwa kule. Bwana refa ile goli lazima nao kumwona kwanza shafaje anarudi katikati. Kama uamini angalia TV. Kweli na mtu alikuwa kwenye TV sio alikuwa sijui ni nani.
Naye akageuka.
Basi akaenda slow kanaonyesha taratibu taratibu gonga juu mkoja gonga ndani anakuja anaupiga nje. Kwa mwisho wa siku sasa bwana kweli ili ni goli twendeni katikati.
Tukio tamu sana. Sasa mimi nataka nijue ujasiri, wepesi, mawazo na fikra za aina gani zilikuijia wewe mpaka ukatoka ukaenda kulipigania lile goli? Maanake tunaaminishwa maamuzi ya refa ni ya mwisho na alishafanyika.
Mimi kusema kweli katika mechi za Simba na Yanga ni mchezaji ambaye nimepata matatizo sana. Lakini pia nashukuru Mungu kwamba alikuwa anishikilia kwa kile kitu ambacho nilikuwa nakiamini mimi kwamba anachoamini mtu inakuwa ni tofauti. Mimi nilipata matatizo kutokana nilipokuwa nakaa nyumbani kwangu. Kipindi hicho mwenyekiti wa Yanga alikuwa ni Madega. Madega na Bekarenja ni mtu na mdogo wake. Kwa Bekarenja anakaa pale, mimi nyumba ninayokaa ni karibu. Na kama unajua Magomeni watu wa Simba na Yanga ni wengi sana. Kwa inafika situation hiyo, kwa mechi ile ishakuja rumors kwamba mimi hela zangu mimi zimepitia kwa Bekarenja kwenda kwa mke wangu nyumbani. Kwa kwenye kikao vilizungumza kama mtu kama na huu ni mpira, lakini kinachozungumzwa huwezi kukataa. Lakini mwisho wa siku twende uwanjani. Kwa ilikuwa inanitia amani
Kwa hiyo ilikuwa inakutia hamasa kwenda kupigana, kufanya vizuri, kuua zile tetesi na tuhuma.
zile stress. Na kitu ambacho nilikuwa nakiomba sana katika kila mechi ya Simba na Yanga kwamba nifunge niondokane na zile tuhuma. Na Mwenyezi Mungu alikuwa ananishikia nafanya kile kitu. Kwa maana kitendo cha kupiga ile goli, kwa sababu ndo nafasi hiyo tulioipata ya kusawazisha ile goli. Kwamba lingekataliwa na pia cross ilipopigwa ilikuwa niko nimeruka mwenyewe free header. Kwa hiyo ilikuwa ndo yale unaona tayari. Kwa hiyo maana ilinipa nguvu na kuja kumforce referee, hebu angalia hii nafasi kwamba tatizo litakuwa nitakuja kuhamia kwangu baada ya kuonekana watu tumefungwa nimekosa nafasi ile. Kwa hiyo Roma ambazo zinazungumzwa kule zingeendelea kuaminika kwamba ni kweli kile kitu kinafanyika. Lakini mwisho wa siku
Sawa. Nitakuwa na swali moja kwako Mussa Hassan Mgosi, ama nikuachie Amiri uulize.
Katika hiyo hiyo mimi nilikuwa nataka kuelezea pale ambapo ushalieleza vizuri kwamba pengine sasa yani Bwana Musa kwa sababu alikuwa anakaa jirani na Beka Renja ambaye ni ndugu wa Madega mwenyekiti wa Yanga. Sawa. Lakini pia kuna nani nyingine kwamba Musa kabla ya mechi, sawa, moja ya vitu kwamba ulikuwa unatumika wewe ni rafiki wa Juma, kwamba wakati mwingine inawezekana tuhuma zinakuja kwako kwa sababu ya Juma. Yani yeye pia sio kwamba anachukua mzigo wake yeye tu, lakini pia inawezekana unatumika mzigo wa Kaseja unapitia kwake. Sijui hilo nalo lilikuwaje
Aweza akazungumza, lakini mwisho wa siku unajua vitu kila katika mpira unajua sisi kwamba waliokuwa wachezaji au wana sports au mchezaji anaelewa kitu halisi iko vipi, lakini nje ya mpira watu wanazungumza vitu vingi sana.
Amiri bwana, Amiri.
Kwa maana kila ukifuatilia kila mtu anachokiongea kule ndani kule nje ya mpira, na wewe kama mchezaji ukaendelea kusikiliza inakuwa inakutoa mchezo. Lakini mwisho wa siku kila mtu anaongea anachokiongea, lakini wewe kama mchezaji upo vipi, tabia yako iko vipi, wajiamini vipi, kazi yako unaamini vipi, na mimi nakwenda katika mstari ulionyooka tu. Kwa maana yote ilikuwa ni propaganda za watu. Pia katika propaganda hizo kuna watu pia wanapata hela kuendesha maisha yao katika propaganda hizo.
za watu
Maisha yao yanaendelea.
sana.
Asante sana. Said Maulidi, nini kilikuwa nyuma ya sakata lako la uraia? Ukiwa Simba ulikuwa raia mzuri, hakuwa na shaka, ulicheza mpira vizuri kutoka ulipokuwa Kigoma, lakini ulipojiunga na Yanga tu ukaambia bwana wewe sio raia. Na baada ya hapo, na swali ulikuja wiki moja kabla mechi dhidi ya Simba, na ile mechi ikaahirishwa hadi ulipopewa kibali cha kucheza cha muda. Hebu tukumbushe hili sakata kwa muhtasari.
Na sio Mahmudu, labda sio kuahirishwa, tumeahirishwa muda mfupi kabla ya kuchezwa, masaa mawili kabla ya mechi, wakati na Simba washafika uwanjani siku hiyo.
Sasa ni jambo ambalo kidogo lilikuwa zito, na naamini kwamba kama kwa wakati huu nafikiri ile swala singeweza kutokea, lakini watu walikuwa wanatumia mamlaka yao.
Hebu tukumbushe ilikuwaje. Hebu tukumbushe ilikuwaje. Ulitoka Simba ukaja Yanga.
Sasa kama mtu kaamua kutangaza, sasa mimi nitajuaje? Yaani ina maana yeye ndo alitumia mamlaka yake kuweza kuzungumza kama katika hali ya kuhujumu. Nafikiri ni mtu ambaye walikuwa yeye ni mpenzi wa Simba na akawa kwamba anaona mtu ambaye anaweza kawa kikwazo kwa upande wa Yanga, labda alikuwa mimi, akaamua tu. Sasa ni vitu ambavyo mtu alitumia madaraka yake vibaya, lakini pia nashukuru kwamba kipindi hicho aliyokuwa waziri wa michezo naye akaona kwamba ile swala limekaa kama kisiasa zaidi na ni hujuma za timu hizi mbili, unaona, akaamua kufuta ule mchezo mpaka ulivyopangwa tena na nikaweza kucheza.
Na ukacheza. Na mwisho wa siku ulipocheza mechi matokeo yalikuwaje?
Ai, alikuwa 1-1 nafikiri.
1-1. Sasa ulipata kujua nini kilikuwa nyuma ya hili? Labda uliondoka vibaya kule, watu wakachukia, wakaamua wakukomoe na wewe labda.
Kwa kuondoka nafikiri nilikuwa bado nahitajika pale Simba nilivyoondoka, kwa sababu hata Juma Nkamia ndo alikuwa rafiki yangu sana, alisikitika, lakini nafikiri kwamba mpira upo hivyo, mtu unajaribu kuangalia wapi sehemu ambako unaweza kupata maisha mazuri zaidi, na swala la maslahi ilipo, kwa sababu mwisho wa siku kazi hii ya mpira ipo siku ambayo utakuwa utaacha tu, sio kama elimu. Elimu kidogo unaweza kaenda mpaka uzeeni bado unaona kula zako mshahara, lakini mpira yani ni kipindi ambacho kama bado uko fiti ndio unaweza kutumia. Kwa hiyo pale nguvu bado zipo, ikiwa kwamba timu inakuhitaji yenye maslahi ambayo unaona kidogo yapo zaidi ya yale ambayo unayopata kwa timu yako, naenda. Na hicho ndio kilichotokea.
Asante sana Said Maulid.
Naam.
Musa, umekuwa mchezaji uliyepata mafanikio makubwa katika mechi za watani wa jadi. Umefunga magoli mengi. Bila shaka ni Amiri ndio anayeongoza huyu kwa sasa hivi.
Yeye na Tegete.
Yeye na Tegete wote magoli manne manne, mangapi? Matano matano.
Tano, matano.
Wanafuatiwa na Mzee Kibadeni magoli 4, na huyu Mzee Kitwana naye amefunga magoli kama matatu hivi.
Sasa Mzee Kitwana alisema mwanzo kwamba labda tungesema Musa na Tegete baada ya kuanza kuwekwa rekodi. Yaani hivyo itakaa vizuri zaidi kwa sababu inawezekana nyuma huko watu wamefunga mechi nyingi.
Na tunazungumzia kwenye ligi.
Kwenye ligi ndio naamini. Kwa hiyo inawezekana kama alivyosema nani kwamba wakati wao wanacheza.
Kwa sababu ukizungumzia magoli ya hata ya nje ya ligi, Mussa Mgosi ana magoli zaidi ya Zanzibar kule alifunga kwenye mechi ya kombe.
Sawa, nasema tuna tatizo la rekodi wakati mwingine tuna tatizo hilo.
Tatizo halipo.
Lakini kwa sasa hivi
Amiri, inapokuja swala la rekodi za Simba unakuwa mchungu sana.
hapana.
Mussa Hassan Mgosi katika rekodi za jumla pamoja na mashindano yote ndo anaongoza kwa magoli 6, kwa sababu alifunga pia na kwenye kombe la Mapinduzi yeye na Shija Mkina.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kwa ligi peke yake ndo anafungana na Tegete.
Tumpe heshima yake. Tumpe heshima yake.
Hilo ndo jambo mzee wangu.
Anastahili.
Sasa Musa, mafanikio
Anastahili. Na Saidi amesema anastahili.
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 Musa, kwa mafanikio haya ya kuwa mfungaji unaiongoza kufunga magoli mengi kwenye mechi hizo, ndo rekodi ya mzee hat-trick. Wewe ndo mfungaji bora wa jumla wa dabi ya mechi ya watani wa jadi wa Tanzania. Hebu nikumbushe mechi yako na uizungumzie na utupe historia. Ulikuwa unakuja na mzee Dalali, mnazunguka uwanja kikibendera kile, ukiingia umetupa. Ulikuwa unalali makaburini wewe?
Kwa kweli sijawahi kushiriki katika swala kama haya. Kikubwa ni psychology, mpira ni psychology, kwa maana inapofika kwanza kipindi cha mpira kwa Simba na Yanga kuna upepo kwa kipindi unakuwa kwa mtu fulani kwamba lazima wafunge. Kama ukiutumia vizuri ule upepo na ukajiandaa vizuri kwa mechi ile lazima ufunge. Kwa mimi ninachotumia kwamba ni psychology tu, kwa maana ya kuitengeneza mimi na pia kuwaharibia wapinzani wetu ile kile ninachokihitaji mimi kifanyike. Kwa maana mechi ya Simba na Yanga nasema mimi nitawafunga tu kesho. Na kweli itokea nitawafunga vipi? Kwa maana nasema vile lakini sina uhakika usijui kesho. Lakini pia nataka nihakikishe kile ambacho nichokizungumza kinafanyika. Kwa maana mwisho wa siku naposema mimi kesho nitawafunga tu hao. Kwa mimi naamini hata kule kambini kwao mwalimu wao au hata wenyewe watakuwa wanazungumza, bwana mnamsikia huyo anawafunga kila siku na anasema anawafunga kwa nini kwa nini? Kwa maana sasa wanapokuwa makini ndio wanapokuwa kufanya mistake. Kwa kitu ambacho kinakitumia hicho.
Okay, sawa sawa. Naam, Amiri.
Bin Zuberi, nilikuwa na kitu nataka ni nani hapa. Tulikuwa na Mwameja na sasa tuko na Saidi. Saidi amecheza na Mwameja. Labda nikikumbushe Bin Zuberi, kuna mwaka miaka ya mwanzoni ile 2000 kuna mechi ambayo ilichezwa Mwanza na Saidi aligongana na Mwameja. Akatoka Mwameja. Mashabiki wa Simba wakajenga chuki sana kwake, kwa maana kwamba akawa anaona kama ametumika vile. Sijui labda kama anaweza kalizungumziaje ile tukio.
Labda nafikiri ilikuwa ni
Kwanza ulitumia nini? Maana Mwameja mwili ule mkubwa ule gonga mtu mzima afu alikimbizwa hospitali Mwameja.
alikimbizwa hospitali. Kwa kweli ni jambo ambalo lilisikitika kwa kweli, lakini situation ya mpira ilitokea bahati mbaya kwamba kaka Mwameja alivyokuwa golini na mimi nilikuwa nipo spidi, kwa hiyo tulikutana pale, akawa hakuweza kuendelea kweli na mchezo.
Wewe mzee, wewe wapi kwenu wewe? Unajua Musa, pata picha. Unajua Meja jinsi alivyo.
Aligongana na huyu bwana alafu akamaliza, au ndo zile za kujivunja.
Hapana, amesema hiyo hamna kitu kama hiyo.
Yeye mwenyewe kasema hapana.
Inawezekana, lakini kwa kweli ilisikitisha, akakimbizwa hospitali, lakini baadaye mwisho wa siku mechi ikawa imeendelea
Ilisha 1-1.
1-1.
1-1.
Sawa sawa. Zaidi ya hilo pia kuna lingine kwa Musa.
Nilikuwa bado na kwa Saidi.
Bwana, kuna kipindi walikuwa wanatokea nyumba moja. Huyu mmoja anakwenda kwenye kambi ya Yanga, mmoja anakwenda kwenye kambi ya Simba. Hebu tupe hiyo experience ilikuwaje?
Hakikubwa kwamba kila miaka inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Huko nyuma tumesikia wazee wetu kwamba walikopata kuongea, walikopa ongei, hata kupiga stori katika maskani kupo ni ngumu.
Yanabadilika.
Kwa jinsi miaka inavyozidi kwenda watu wanabadilika.
Kuna vitu vinabadilika.
Lakini katika generation yetu, kwa maana ilikuwepo kuna uhasama ambao unaweza kutengenezwa, unaweza ukawepo kwa maana nje ya mpira, kwa maana washabiki. Lakini tunasahau hao viongozi ambao wanatuongoza sisi, kuna wengine wanafanya biashara moja, huyu wa Yanga, huyu wa Simba. Kwa nini wale wanakuwa vile, afu kwa nini sisi tutenganishwe katika hali hiyo? Kwa maana tunaweka upinzani wetu dakika 90, lakini mambo ya nje naweza kaenda kwa Said Maulid na kafanyaje. Kwa hiyo situation kama pia kipindi fulani Juma alisaini Yanga na mimi niko Simba, tunakaa nyumba moja, mimi nakaa mbele, Juma anakaa nyuma. Anakwenda mazoezi Yanga, mimi nakwenda mazoezi Simba. Tunajiandaa kwa game. Nafikiri hata kipindi mimi nilikuwa kwenda hata kambini kwao Yanga nakwenda.
Marafiki wewe ukiondoka pale Yasmin anabakia na mashoga kabisa.
Kabisa. Kabisa. Kwa maana kila miaka inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika. Kwa maana lakini
Sasa mimi nataka kujua experience moja kwamba tunajua hii mechi ya Simba na Yanga mwisho wa siku ni mechi nzito. Mwenyewe umesema tuhuma zilikuwa zinakukaa tu, yani kwamba ulikuwa unakaa jirani na Beka Ranger shida. Hasa ukawa unakaa nyumba moja na mtu ambaye ni Yanga. Ilikuwaje kwamba inafika wakati call huyu anakwenda mnaga na vipi pale?
Amna, kusema kweli urafiki na Juma ilikuwa sio urafiki, ilikuwa mpaka nisema ni ndugu, maana katika mashindano mishumta kishushia za misingi tulikuwa pamoja.
Ni ndugu. Wakati Juma akiwa Yanga alishawahi kucheza mechi dhidi ya Simba?
Naam. Ilitokea mara moja, lakini ndo siku ambayo Yanga aligoma kuja uwanjani, ilikuwa ni kombe la Kagame Afrika Mashariki nafikiri.
Afrika Mashariki.
Nilikuwa naitaka sana hiyo mechi na nilikuwa nataka tuweke yani tuweke ule upinzani kwa tunatoka sehemu moja afu tunakutana afu tulikuwa sehemu moja.
Ulikuwa unataka ili iweje? Sawa sawa.
Labda mimi bin Zuberi nilikuwa nataka kwa Saidi kwa mfano, labda wakati alicheza Simba amehamia Yanga. Wakati wa mechi sasa Simba na Yanga ile ya kwanza, yani labda ile. Yani pale Yanga walikuwa wanakuonaje?
Kwanza Saidi angetupa experience ya mechi yake ya kwanza ya watani wa jadi ni ipi?
Ya, ni mechi ambayo tulikutana, ilikuwa Simba na Yanga, tulikutana uwanja wa Sheikh Amri Abeid na Simba tuliweza kushinda goli 2-0. Ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa mara ya kwanza kucheza mechi kubwa ambayo ina nafikiri 2-0, nafikiri ilikuwa Sheikh Amri Abeid.
Mlishinda goli ngapi?
Sio akina Vincent Tendwa hiyo ya Yanga 2000.
Ilikuwa 2000.
Mlifungwa
Mlifungwa.
Mimi
Simba walifungwa hiyo akina Vincent Tendwa.
walifungwa goli 2-0 Simba, mimi nikiwa Simba mimi
2-1.
Ukiwa Simba
nikiwa
2-1.
2-1 akina Vincent Tendwa.
2-1.
Goli la Simba nakumbuka alifunga Fiti Ghana sijui ndo afu akafukuzwa.
Sawa sawa. 2-1 Sheikh Amri Abeid. Na mechi nyingine ambayo baadaye ya ligi ilibadilishwa kutaka kuingia kwenye kalenda ya FIFA. Kuna mechi ambayo tulichezea Morogoro, Simba na Yanga, na ni mechi ambayo niliweza kufunga goli pekee nilivyoingia tu kipindi cha pili.
Dakika ya 5.
Basi ni mechi ambazo zipo kwenye kumbukumbu yangu.
2007.
2007 ilikuwa Julai 8 kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo vinafurahisha, yani kwamba utoke kwenye historia ya mpira wa Tanzania.
Inafurahisha.
Labda kitu kingine cha kuongeza ni kwamba mambo yanabadilika sasa hivi kama ilivyokuwa zamani. Zamani watu walikuwa wanapoteza muda mwingi sana usiku, kesho kuna mechi, wachezaji hawapumziki, kuna mambo mengi yanakuja. Lakini sidhani kama sasa hivi mambo hayo yapo. Na akija mtana
Tena hapo ndo nilikuwa napataka hapo, tuna dakika 3. Nataka nikupe dakika moja uzungumzie tukio kubwa la kishirikina mliwahi kulifanya mkiwa Yanga. Tuwe tu wazi.
Labda kwa kuongezea hilo pia na Musa labda ajiandae naye pia.
Ajiandae naye Musa yetu.
Labda Musa naye ajiandae kwa maana alikuwa kuna baadhi ya mechi anaongozana na Mzee Dalali.
Atatuambia.
Anakuja na Mzee Dalali alafu na
Tuambie tukio kubwa la kishirikina mliwahi kulifanya, sema hii sasa hii too much hii.
nakumbuka kuna mechi ambayo tulikuwa tunajiandaa sisi na Yanga, nikiwa Yanga sasa tunacheza na Simba. Tulikuwa tumeweka kambi kwenye hoteli moja ya Mbezi Beach. Kwa kweli kuna mtu alikuja usiku kwamba Tumeshapumzika, tukaamshwa kwamba bwana kuna mtu kaja, amkeni. Tukaamka basi Mtaalamu kaja, basi amefanywa mambo hapo kuanzia saa 6 usiku mpaka karibu saa 9.
Mtaalamu kaja. Hayo mambo hayo mambo ndo tunataka, si mambo gani?
Chinja Sasa ikawa kidogo nikafikiria kwamba sasa hawa walimu wanafanya kazi gani, lakini katika timu hizi vitu hivi huwezi kuvikwepa, lazima ukubali. Yani vimekuwa tokea zamani. Na mimi kawaida yangu nilivyokuwa Yanga, kwanza nilikuwa sikubali kubali mambo ya kufunga funga vitu, lakini ikifikia mechi ya Simba lazima ukubali kwa sababu Kinyume chake yani utaonekana wewe ndio mbaya.
Fungwa fungwa sana vitu.
Kinyume chake.
Musa, Unakuwa mzungumzaji wa mwisho leo Musa, kwenye uzoefu wa mambo ya kishirikina Simba na Yanga. Tupe.
Mimi nafikiri kubwa mimi ninavyozungumza kwamba siyaweki sana maanani, naamini kwamba ni vitengo vya watu kupata riziki kwa maana kuendesha maisha yao, lakini mwisho wa siku vitu vipo, na kama ukichukulia kwamba siku ya mechi ya Simba na Yanga kwa kweli utulivu kambini kunakuwa hakuna. Kwa maana ni mzaji mwenyewe uweze kujiseti kwamba ni muda gani wa kupumzika, ni muda gani wa kufikiria game, kwa sababu chochote ambacho kinachokuja ukikataa kukifanya basi inakuwa ni tabu, kwa maana ukitokea matokeo
Kwa hiyo ulishafungwa fungwa vitu sana.
Kawaida swala la kufunga na kwa yapo kikubwa inakuwa ni dua, mmetoa maji, mmemwaga, sijui mmefanyaje,
Maji yenyewe mnajua maji gani?
Mmeoga, sijui
Nasikia mwili unafukuliwa unakoshwa alafu ndo
Bwana Amiri amesema kwamba kila mechi niko natangulia na
yale maji mnayoga mnajua maji gani yale?
Alikuwa analielezea kila mechi alikuwa anakuja yeye na nani wanaonyesha nne hivi na mwenyekiti, alafu baadaye na labda hilo ndio alikuwa anaelezea.
Ilitokea mechi moja tu ya Simba na Yanga kipindi kile mimi nilisimamishwa Simba. Wakaenda mechi na timu gani ya Mwanza hii, Toto nafikiri, wakafungwa. Kipindi mimi sikuwepo kwenye hiyo game. Kwa hiyo game inakuja ni game na Simba na Yanga, kipindi kile nimesimamishwa. Kwa wakati wamerudi kule usiku ule baada ya mechi nikatangazwa mimi nimefaje, nimerudishwa kambini. Kwa mimi niligoma kurudi kambini kwa maana nisema mpaka nijue sababu nimefaje ilifanya nitoke.
Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo kama ileta utata kama kipindi kile mimi kupo nawafunga Yanga. Kwa maana washabiki wa Yanga pia wanasema bwana Mgosi hayupo, sasa watu tunafaje? Tunawafunga. Kwa hiyo ilienda vile kaa kimya kimya, pia mimi nienda kambini kule kimya kimya, kijulikana mimi nifaje, nimejitoa kwenye ile mechi. Kwa maana ili kuonekana kwamba nipo, ndio mzee alisema bwana kutokana tayari hawajui, na sisi tunataka pia kwa wanachama wetu wafahamu kama upo. Tukifika tu uwanjani tubebe mpira twende mpaka golini pale, ukautupe ule mpira kwenye kona, uwasalimie washabiki wako urudi ndani. Kwa nasema ni katika swala la psychology tu kuweka Nilicheza mechi ile.
Au kucheza lakini ile mechi. Okay, sawa. Sasa tumalizie na hili moja. Naona producer Jiffy ananipungia mkono ananiambia offside. Hili moja. Kuelekea mechi ya leo sekunde 30. Unaijua Yanga vizuri, unaiona ni timu yako na wewe pia. Tuambie unaipa nafasi gani Yanga kwenye mechi ya leo?
Mechi ya leo ngumu, mechi ya leo ngumu ukiangalia kwamba Yanga katika mechi hizi nne kuna kitu ambacho wanakionyesha. Yaani kuna mabadiliko ambayo yanakuja madogo madogo yanabadilika. Lakini Simba wamekuwa wana kikosi ambacho kimekuwa kizuri kwa muda mrefu. Nafikiri ni mechi ambayo itakuwa nzuri, lakini naamini kwamba Yanga watashinda.
Musa,
Kwa kawaida tukiangalia kikosi na kikosi, kwa maana Yanga na first 11, lakini Simba wanakuwa na first 11 na booster za kubusi yale mambo. Kwa maana ukiangalia katika mechi za Yanga ambao Yanga kwanza sasa hivi wanacheza mpira, lakini mwisho wa siku ukiangalia mechi zote za Yanga na timu ambazo wanacheza nao ni mastreka tu wanakosa umakini wa kuweza kurudisha zile nafasi, kutumia zile nafasi. Kwa maana Yanga wanacheza, wana kipindi wanakuja wanakata. Kwa maana hiyo ndio inanipa sababu mimi, kwa maana ubora wa Simba waliokuwepo na yale matatizo ya Yanga kukata dakika fulani, naipa 95% mechi ya leo, kwa maana Simba kama zoja Simba watajitolea na kufanya kazi yao, wataibuka na mshindi mzuri kabisa.
Amiri, unataka kumalizia kwa mabwana kabla sija
Ilikuwa ni swali sasa naona kwa sababu ya muda nilikuwa nataka Pengine labda Musa na Saidi, yani katika hizi mechi za Simba na Yanga, mtu una tukio gani ambalo unaliona wewe yani linakuhuzunisha kwenye matokeo ya mechi hii?
Uliza tu dakika moja, atatusamee Gift.
Yani wewe Kucheza Simba na Yanga.
Katika historia yenu kucheza Simba na Yanga.
Mimi bwana, kitu ambacho woga kidogo sifurahi nacho pale anapokuja mtu kwamba unalazimishwa kwamba kama zamani, sijui sasa hivi kutokana na miundombinu imeshakuwa yani imeboreshwa, lakini kwamba tupite labda mlango yani wa nyuma, labda kuruka ukuta, vitu kama vile, kwa kweli mimi nilikuwa sipendi katika Yani nilikuwa sipendi vitu kama hivyo vya nini sasa wakati tutachezea pale kwenye pitch.
Kuruka ukuta wewe upendi. Musa, ukuta unaruka.
Kutana nayo.
Nusu saa ya tatu na ya mwisho ya Sports AM maalum watani wa jadi imekamilika namna hii. Tulikuwa na Mussa Hassan Mgosi na Said Maulid SMG Kalikula, bila kusahau Amiri Mhando saiba wangu hapa, tukilisongesha namna hii. Kufikia hapa tuna la ziada, nasema kwamba tukutane uwanja wa Taifa almaarufu kwa Mchina saa 11, kipenga kinapulizwa na Jeonisia Rukia. Bye.